Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin, walakinna alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. Wa idha qila lahum ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila ar-rasuli qalu hasbuna ma wajadna 'alayhi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'lamuna shay'an wa la yahtadun. Tuko kwenye sura ya 5, Suratul Maida, na kwa mara ya mwisho tuliishia kwenye aya 102. Kwa hiyo leo tunaondokea kwenye aya nambari 103. Ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah hajajalia mnyama yoyote yule ambaye anaitwa bahira. Hicho kitu katika hukumu ya Allah hakuna. Wala saibatin, wala hajajalia saiba. Wala wasilatin, wala Allah hajaweka hukumu ya wasila. Wala hamin, wala hajaweka hukumu ya mnyama ambaye huyu ni ham. Walakinna alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhiba, lakini hawa makafiri ndo tabia yao humzulia Allah uongo. Wanatoa mambo kwenye kichwa chao alafu wakayafanya ni sharia, wala Allah hajaweka sharia hiyo. Makafiri wanamzulia Allah uongo. Wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao hawatumii vizuri akili zao. Wa idha qila lahum, wanapoambiwa ta'alu ila ma anzala Allahu wa ila rasuli, hebu tukubaliane pamoja, tushirikiane pamoja kuishi kwa mujibu wa alichoteremsha Allah na tumfate mtume wake. Ukiwashauri hivyo makafiri, qalu, huwa wanasema hasbuna ma wajadna alayhi abaana, yanatutosha sisi tuliosomeshwa tuliorithi kwa wazee wetu. Wazee wetu kwani walikuwa hawana akili? Awalau kana abauhum, hivi wanawafuata wazee wao, japokuwa hawa wazee wao la yaalamuna shay'a, hawajui kitu. Mtu hajui na we unamfata tu. Wala yahtadun, wala kwenye hayo walioyasimamia na wakawalelea watoto wao hawakuongoka. Sasa nyinyi mtawafata wazee wenu japo hawakuongoka. La yaalamuna shay'an wala yahtadun, wazee wao hawajui kitu wala hawakuongoka, lakini wao wanawathamini wazee wao, wanayawacha na wanayakataa yaliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya ya 103 inazungumzia sharia zile tunazotunga wenyewe kwenye nchi zetu, kwenye makabila yetu. Sasa watu tangu huko mwanzo ilipoanza dunia wana mazoea hayo, wenyewe hujipangia mambo, hujiwekea taratibu. Na tangu huko mwanzo katika ulimwengu wa wanadamu, Allah alikuwa na utaratibu wa kuleta mitume wake. Hakutaka watu wategemee akili zao za kuzaliwa au maarifa yao ya elimu wanayojisomesha wenyewe. Alikuwa analeta mitume wake. Wanachojipangia watu kikawafiki sharia ya Allah.
Kinakubaliana na maumbile, Allah hukiruhusu. Hata huyo Mtume Muhammad kaja kuyakuta mengi waliokuwa nayo watu, Uislamu uliyakubali yakaendelezwa, lakini yale yaliyokuwa sio ni maharibiko, Uislamu umeyakataza. Sasa watu ukiwakataza kwamba Uislamu hautaki, wanasema hapana, wazee wetu waliotuwekea hili wana akili kuliko nyie, lakini hili sio letu sisi, ni la Mungu. Hapana, huyo Mungu wenu hatumtambui, tunafata la wazee wetu. Hichi ndo kilichokuwa. Aya zikija zinarekebisha kile ambacho hakifai, zinakataza kile ambacho kinafaa kwenye jamii ya watu, aya zinashuka kukiunga mkono, zinakubalika. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yalikuwepo wakati huo wa ujahilia. Watu wanajiwekea sharia zao wenyewe kwenye vyakula au kwenye mazao ya kilimo au kwenye mifugo yao wanayofuga, wanajiwekea taratibu. Sasa nyingine zinakuwa Allah haridhiki nazo, ndo huwa akileta mitume wake anawapa maagizo, hicho hakikubaliki, kipigeni marufuku. Kwa hiyo aya yetu hii ya leo ya 103, Allah anasema ma ja'ala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala hami. Majina haya yaliyotajwa hapa ni aina ya wanyama. Wanyama wakiwa na sifa fulani hupewa jina fulani na lina maana fulani kwenye jamii husika. Na hapa jamii iliyokuwa inazungumzwa ni ya Waarabu Makureishi, wamejiwekea taratibu zao hizo. Allah kakataa hizo zote. Ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah hajajalia bahira, wala saibatin, wala hajajalia saiba, wala wasilatin, wala hajajalia Allah wasila, hakuna kitu kama hicho, wala hamin, wala hajajalia ham. Lakini kwenye jamii ya Waarabu hivi vitu vipo na vimewekewa sharia na zinaheshimiwa na kufanyiwa kazi. Allah kazikataa. Kana ahlul jahiliyati, walikuwa watu kabla ya utume, ndio wanaitwa ahlul jahiliya, wanaishi kijinga, hawana maarifa ya elimu. Walikuwa watu wakati wa ujahilia, idha ntajati naqatu, anapozaa ngamia, khamsata abtunin, mimba tano. Mtu anafuga ngamia, ngamia wake akizaa mimba tano, akhiruha dhakarun, wa mwisho ni dume. Yani kazaa ngamia huyu mimba tano, mimba ya tano kazaa dume. Na walikuwa wanajituma kweli kweli kujipangia vitu ambavyo hata haviingia akilini, lakini vinazingatiwa kwenye akili zao, vinasimamiwa. Ngamia wa mtu kazaa mimba tano, mimba ya tano akapata ngamia dume. Baharu udhunaha, ngamia huyu aliyezaa huchanwa sikio lake, wanamchana sikio, yani shaqauha, wanalipasua sikio la ngamia. Waharamu rukubuha, alafu wanamharamishia mnyama huyu kupandiwa. Kama una safari yako, mnyama huyu mwenye alama hii haramu kumpandia. Ole wako uje uonekane umempandia ngamia huyu, maana anachanwa sikio kuwakae kwa alama. Huyu ndo anaitwa bahira, kwa sababu baharu udhunaha, wamelichana sikio lake, na huyu anakuwa ni haramu kupandwa kwenye mgongo wake. Wapi wameipata hiyo? Wanajua wenyewe. Allah anasema hicho kitu mimi sijaweka, vitu nimekuumbieni kwa manufaa yenu, alafu mnajiharamishia wenyewe ovyo ovyo tu. Kwa nini muharamishe vitu ambavyo Allah kakuumbieni, kakuhalalishieni? Kwa hiyo huu ndo utaratibu uliokuwepo. Wa hiya albahira, Ngamia aliyezaa mimba tano, ya tano akazaa dume, wanamweka alama kwa kumchana sikio, huyo ndo anaitwa bahira. Huyu hafai kupandiwa, aachiwe tu mwenyewe atembee, ajitegemee, ale chakula chake, anapumzishwa kazi. Wakana arrajulu yaqulu, na mtu alikuwa anasema, idha qadimtu min safari, nitakapofika kutoka safari yangu, au baritu min maradhi, au mimi sasa hivi ninaumwa, lakini nitakapopona maradhi yangu, fanaqati saibatun, ngamia wangu nitamuweka katika huu usaibu, atakuwa ni saiba. Hili ndio hilo jina jingine, bahira aliyezaa mimba tano, ya tano akawa dume. Sharia zao zinasema huyu asipandiwe tena, ni bahira. Lakini mtu ana jambo lake, safari labda kaenda ikawa ngumu, ina misukosuko, au yuko nyumbani anaumwa, kajitibia we, kahangaika kutafuta matibabu mpaka akaweka nadhiri, akasema nikirudi safari yangu hii yenye shida. Au mwingine mgonjwa anasema nikipona maradhi yangu haya, fanaqati saibatun, ngamia wangu atakuwa ni saiba. Atakuwa vipi saiba? Wajaalaha kalbahira, na yeye humweka alama akamjalia kama yule bahira, yani kamuacha huru ngamia huyo, hatotumika katika shughuli zile za kawaida. Jaalaha kalbahirati fi tahrimi intifai biha, anamjalia yule ngamia wake kama yule bahira kwa kumuharamishia yale manufaa ambayo watu wangenufaika nayo. Ngamia huyu asipandwe, asibebeshwe mzigo, asifanywe hivi, aachwe tu hivyo mwenyewe tu kaweka nadhiri, basi anaweka hiyo, inakuwa ndo sharia imepita, mnyama huyu hatumiwi. Kwa hiyo wanajiharamishia manufaa waliowekewa na Allah kijinga jinga tu, na hilo Allah kalikataa. Anasema hakuna kitu kinachoitwa saiba kwenye hukumu za Allah. Hayo ni mambo watu wanajitungia wenyewe tu kwenye vikao vyao, halafu wanavipa umuhimu, wanavifanyia kazi. Wa idha wulidat shatu wa idha waladat shatu, jingine hilo la tatu, mbuzi akizaa ithna wa idha waladat shatu untha, mbuzi akizaa mbuzi jike. Mtu ana mbuzi wake kapata mimba, alipojifungua kazaa mtoto mbuzi jike, fahiya lahum, anakuwa mbuzi huyo ni wao, wanamkubali. Wa in waladat dhakaran, lakini mbuzi akizaa mtoto dume, fahuwa lialihatihim, mbuzi huyo huwa anatolewa sadaka, anakuwa ni kwa ajili ya miungu yao. Akizaa jike atakuwa wetu, tutanufaika naye, lakini akizaa mtoto dume anakuwa ni mbuzi wa miungu. Unaona hizo formula? Mbuzi wako wewe, unamtazama tu, kazaa mtoto gani? Kazaa mtoto jike, basi ataendelea kuwa mbuzi wangu, tutanufaika naye. Akizaa mtoto dume, fahuwa lialihatihim, huyo mbuzi aliyezaa anakuwa ni kwa ajili ya miungu yao. Wa in waladat dhakaran wa untha, kama mbuzi kazaa dume na jike, pacha kwa mfano, qalu, wanasema wasalat akhaha, huyu kaungana na ndugu yake au kaka yake. Wa hiya wasila, huyu aliyezaa dume na jike, sharia zao walizoweka ndo anaitwa wasila. Huyu mbuzi aliyezaa mtoto dume na jike, huyu anaitwa wasila, kaunganisha. Wa idha ntajat min sulbi fahlin asharata abtunin, kama ngamia mwingine huyu wanne, hamin huyu, kama ngamia jike alipandwa na dume moja, dume lake lilikuwa moja tu linalopandishiwa, akazaa ngamia huyu Mimba 10 kutoka kwa dume moja. Ngamia jike ana dume wake huyo huyo mmoja, kamzalisha mimba 10. Qalu, wenye kumiliki ngamia huyo wanasema, au jamii ya watu wale washirikina walikuwa wanasema, qad hama dhahrahu, huyo ngamia ameshauhifadhi, ameuhami mgongo wake, haramu kupandiwa au kutumiwa kwa shughuli yoyote, mgongo wake umehamiwa. Wa huwa hamun, wa huwa alhamu, huyu ndo anaitwa ham. Kishachoka tena, kazaa mimba 10, si haba, kwa mume wake mmoja, huyu anakuwa ham, hapandiwi na huyu. Falamma jaa alislamu, ulipokuja Uislamu, abtala hadhihi aladati kulliha, Uislamu umebatilisha dasturi hizi zote, kawaida hizi Uislamu umezikataa. Ni mambo ya kijinga yanatoka kwenye akili za watu, akili mbovu. Allah hajawafanyia hivyo vitu watu. Hiyo ni taklifu katika maisha. Yaani una safari yako, mnyama wa kupandia kwenda safari yako au kubeba mzigo wako yupo, useme huyu haramu kwa sababu hii na hii na hii. Hiyo sababu haitambuliwi, umejiwekea wewe tu uzito. Suala la kupanga utaratibu wa maisha ni wa Allah, hajawaachia wanadamu. Suala la kutunga sheria zitazodhibiti mwenendo wa jamii ni za Allah, hawajaruhusiwa wanadamu kufanya hivyo. Allah amesema inna alaina lalhuda wa inna lana lalakhirata walula. Jukumu la kukupeni hidaya, the guidance, muongozo, haliko kwenu, ni letu sisi tuliowaumba. Sisi ndo tunawapangia nyinyi utaratibu na muongozo. Wa inna lana lalakhirata walula, na sisi ndio tunao mamlaka ya kukupangieni mambo yenu ya akhera mnakokwenda na ya hapa mwanzo duniani, mahala pa mpito. Hamko huru kufanya kila mnaloweza kufanya. Kwa hiyo hayo yalikuwepo, Uislamu ulipokuja umeyakataa. Hakuna hivyo vitu, acheni upuuzi wenu. Desturi hizo Uislamu umezikataa. Fala bahiratun wala saibatun wala wasilatun wala ham, havitambuliki hivyo vitu vyenu. Hakuna bahira wala saiba wala wasila wala ham. Hayo ni maneno mnajipangia wenyewe tu, mnajisemea wenyewe tu, hakuna kitu kama hicho. Walakinna alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhiba, lakini hii ndo dasturi ya makafiri, watu wasiokuwa na imani kwa muumba wao, hii ndo tabia yao, ukurupuka tu wenyewe, wakakaa wakajipangia wakajiwekea taratibu nyingine, wala haziingia akilini, hazikubaliani na maumbile ya binadamu. Ndo dasturi ya watu wasio na dini. Akishakuwa dini ipo hakubaliani nayo, maana yake yeye anajiwekea access ya kujipangia vingine. Ndo makafiri wanavyofanya. Walakinna alladhina kafaru, lakini wanaokufuru, yaftaruna ala Allahi alkadhiba, siku zote huwa wanazua uongo kumzulia Allah. Wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao hawana akili. Wamepewa akili lakini hawazitumii vizuri ipasavyo. Walakinna alladhina kafaru, lakini wale wanaokufuru, billahi, kumkufuru Allah. Allah anapanga, lakini yale anayopanga Mola muumba wao wanayakataa, hawakubaliani nayo. Lakini kwa sababu iko haja ya yale waliopangiwa kufanya kazi kwenye jamii yao, wanajipa wenyewe kazi ya kujipangia kinyume na vile walivyopangiwa. Makafiri ni watu wa kutaka kwenda kinyume tu. Bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Kwenye suratu Sadi Allah amesema Sadi wal Qur'ani dhikri, bali alladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Makafiri huwa wanapenda wajisikie wana power duniani hapa, na wanajisikia kuwa wawe na nguvu ya kwenda kinyume na wanavyopangiwa.
Kwa nini tumepangiwa hivyo? Sisi tuna uwezo wa kupanga vizuri zaidi. Kwa hiyo wanapanga vingine tofauti na walivyopangiwa. Walichopangiwa ndo kizuri chenye manufaa nao, kinakubaliana na maumbile, lakini wasipokipenda wanakikataa, wanatafuta kingine ambacho hakiwi kizuri na hakikubaliani na maumbile ya binadamu. Ndo dasturi za makafiri. Walakina alladhina kafaru, lakini hawa makafiri, yaftaruna ala Allahi alkadhiba, wana tabia ya kuzua uongo kama kwamba Allah kawaruhusu kwenye yale wanayoyafanya, kumbe hawajaruhusiwa, wanamzulia tu Allah uongo. Walakina alladhina kafaru billahi, lakini watu wanaomkufuru Allah, yakhtaliquna alkadhiba, siku zote huwa ni watu wa kuzua uongo, ala Allahi, kumzulia Allah, wayansabuna tahrima ilaihi, kile wanachokiharamisha wanakinasibisha naye, hiki Mungu hataki, kumbe wala Mungu hajakikataa, wanakikataa wao. Au chengine wanakihalalisha, uhalali wake wanaunasibisha na Allah, wanasema hichi Mungu kakiridhia, kumbe wala Mungu hajakiridhia, ni ridhaa yao wao. Ndo makafiri wanavyokuwa. Fayaquluna lillahi, fayaquluna, wanasema makafiri kwenye mambo yao, Allahu amarana bihadha, tumefanya hichi kwa sababu Allah ametuamrisha. Wa idha faalu fahishatan, wanapofanya machafu yao, qalu, wanasema wajadna alaihi abaana, haya hata wazazi wetu walikuwa hivi, sisi tumelelewa hivi, wazazi wetu ndo walivyotuamrisha. Wallahu amarana biha, na kwa sababu wazazi wetu ndo walikuwa wanaishi hivi, Allah mwenyewe ndo aliyeamrisha. Kafiri hufanya chake halafu akakiunganisha na Allah akasema hichi Mungu katuamrisha, kumbe si kweli. Fayaquluna, wanasema Allahu amarana bihadha, Allah ametuamrisha haya tunayoyafanya. Ukiona kitu kimefanyika na Allah katulia, kakaa kimya, kakiridhia, ndio wanavyosema. Wa aktharuhum la yaqilun, na wengi wao makafiri hawana akili, hawana akili au hawatilii maanani, hawazingatii kwa akili zao, wakajua anna hadha liftira, kwamba uzushi huu wanaozua makafiri wengi hawazingatii, hawatumii akili zao, wakajua anna hadha iftiraun, hichi tunachoambiwa cha Mungu huu uzushi. Akili zao hawazitumi, liannahum, kwa sababu makafiri yuqalliduna fihi al-abaa, wanakopia walichokirithi kwa wazazi wao. Mimi tangu mdogo hili jambo lipo, mababu na mababu walikuwa wanafanya hivi, tuseme wale ndo walikuwa hawana akili. Kafiri akitumia akili yake sana, kigezo chake kinakuwa ndo hicho. Wewe mletee aya zote, maneno ya mitume wote, haelewi kitu. Mpe mifano ya kumuonyesha hichi kitu hata akili haikubali, hichi kitu hakiko sawa, yeye atakwambia hapana, mababu na mababu walikuwa wanafanya jambo hili, hili si la leo, hatukutunga sisi. Kwa hiyo madam lilifanywa siku nyingi, hili ni jambo Mungu kalikubali, kaliridhia na kaamrisha tufanye hivi, ndio maana linatendwa. Ndio kigezo tosha hicho. Hawatumii akili zao kwenye aya, maelezo ya dini, liannahum yuqalliduna fihi al-abaa, kwa sababu vitu wanavyovifanyia kazi wanaviiga kutokana na wazazi wao waliotangulia. Walihadha qala ta'ala, walihadha qala ta'ala, na kwa sababu hiyo ndo maana hapo mbele Allah akasema, wa idha qila lahum, na watu wa aina hii wanapoambiwa, taalau ila ma anzala Allahu, jamani, hebu tukubaliane tushirikiane pamoja kuyatendea kazi haya maagizo aliyoteremsha Allah. Sisi ni Waislamu, tunayo Qur'ani, tuna mwenendo wa Mtume. Sasa wao wanafanya kinyume na Qur'ani, kinyume na Sunna, lakini ukiwaambia Taalau ila ma anzala Allahu wa ila rasuli, hebu tuwe pamoja katika kuyafanyia kazi aliyoyateremsha Allah na aliyoyafundisha Mtume. Yani maana yake, wa idha qila lihaulai dhallin, wapotovu hawa wakiambiwa, halumu ila hukmi llahi wa rasulihi, hebu tujumuikeni pamoja kutekeleza na kufanyia kazi hukumu za Allah na mtume wake. Fima halaltum wa haramtum, kwenye haya mambo ambayo nyinyi mmejihalalishia ambayo sio halali na mmejiharamishia mengine ambayo ni halali. Haya mbona kwenye Qur'ani na mwenendo wa mtume yamesemewa? Hebu turifaa kwenye Qur'ani na mwendo wa mtume, mbona mnafanya tofauti? Ukiwaita upande huo, qalu, wanasema hasbuna ma wajadna alaihi abaana, haya tuliorithi kwa wazazi wetu yanatutosha. Hatuna habari na Qur'ani yenu wala hadithi zenu wala mtume wenu wala chochote. Sisi Waislamu, na wewe unavyosema Muislamu, Qur'ani unasema unakitambua ni kitabu cha Allah. Hebu tujadili hichi mnachofanya kwa mujibu wa aya za Qur'ani, kwa mujibu wa mafunzo ya mtume. Ushampeleka kwa Mungu na kwa mtume, kauli yake itakuwa hasbuna ma wajadna alaihi abaana, muongozo tuliolelewa nao tulioukuta kwa wazazi wetu kunatutosha. Usituite kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna. Wanamaanisha kwamba yakfina dinu abaina, dini ya wazazi wetu, mwenendo walioenda nao wazazi wetu unatutosha. Tutaendeleza yale yale waliokuwa wanafanya wazazi wetu. Sisi tumezaliwa bwana, na tunawapenda na tunawaheshimu wazazi wetu, hatuwezi kwenda kinyume na walivyoenda wazazi wetu. Allah kamalizia aya kwa kusema awalau kana abauhum la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, watawafata wazee wao japokuwa wazee wao hawakuwa wakajua chochote katika masala ya haki ya dini, na watawafuata wazazi wao japokuwa hawakuwa wameongoka, miongozo yao haikuwa miongozo sahihi, watawafuata wakati dini ishakuja, kweli ishaelezwa, batili zote zishaainishwa. Wazazi wenu hivi vitu hawakuvipata, hawakuletewa, nyinyi mshaletewa, mnasema hivi munaviacha, mtafata vya wazazi wenu. Ndio maana wakaambiwa hawana akili, hawatumii akili. Ambiwa babako hapa kakosea, wewe ndo ushaletewa muongozo, urekebishe ili upatie. Anasema hapana, mimi naungana na babangu. Hatumii vizuri akili yake mtu kafiri. Alhamzatu lilinkari, hamza iliyoanza hapo mwanzo, awalau kana, awalau kana, hiyo hamza maana yake lilinkari ni ya kukatalia au kukanushia. Hawapaswi kufanya hivyo, kuwafuata waliopotea hali ya kuwa wao mwongozo ushawafikia, haki ipo mbele yao, wanaikataa, wanasema tutawafuata wazazi wetu. Hawakupaswa kufanya hivyo. Walgharadhu, na makusudio ya aya, atawbihu, ni kuwabeza watu wa aina hiyo, hamnazo, hawako sawa. Yani Allah anauliza ayattabiuna abaahum, watawafuataje wazazi wao, fima hum alaihi, kwenye mambo yao maovu waliokuwa nayo, minadhalali, yaliyo katika upotovu. Watawafuataje walio kwenye upotovu? Walau kanu la ya'lamuna shay'a, watawafuata hali ya kuwa walikuwa hawafahamu chochote. Unamfuata mtu aliyekuwa hana maarifa, haelewi kitu, wakati wewe ushaeleweshwa, unajua kilicho sawa, umfate aliyekosea. Kanu la ya'lamuna shay'an min ad-dini, wazazi wao walikuwa hawafahamu chochote katika masala ya dini. Ndo wakati huo wanapoishi wazazi wao, mtume alikuwa hajaja. Sasa kaletwa mtume, Kaelezea kinachotakiwa na kisichotakiwa. Wao wanasema hatumkubali, tutawafata wazazi wetu. Kwa hiyo wanakokwenda wazazi wao na wao wako tayari waende huko huko. Wala yahtaduna ila alhaqi, na wazazi wao walikuwa hawana hidaya, hawakuongoka kuifuata haki. Wao haki wameletewa, wanaikataa, wanasema sisi tutaenda kule kule walikoenda wazee wetu. Ajabu kioja kwamba katika ardhi hii kuna watu wa aina hiyo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, alaikum anfusakum, alaikum anfusakum, chungeni nafsi zenu, jichungeni wenyewe, jilazimisheni kuzisukuma nafsi zenu kwenye uongofu kama waumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, alaikum anfusakum, jilazimisheni, yani ni jukumu lenu kuzielekeza nafsi zenu kwenye uongofu. Maana yake ihfadhuha an mulabisati almaasi, zihifadhini, zidhibitini nafsi zenu zisichanganyikane na wenye kutenda maasi. Kwa hiyo nyinyi watu wakikosea, mjilazimishe msikosee, muishi vizuri bila ya makosa. Jichungeni wenyewe kama waumini, msije mkasema liingialo mjini si haramu. Mmefahamiana eh? Msije mkasema mbona linafanywa na wengi hili jambo na mie nitafanya. Wala msije mkasema kifo cha wengi harusi. Hakuna hicho kitu. Kifo cha wengi ni msiba tu vile vile, tena ndo unakuwa msiba mbaya. Alaikum anfusakum, jitahidini kuziokoa nafsi zenu, kuzilea nafsi zenu. Ihfadhuha, zihifadhini nafsi zenu, an mulabisati almaasi, na kuingia kwenye matendo ya kumwasi Allah. Walisrari ala dhunubi, na mzihifadhi nafsi zenu na tabia ya kuendeleza madhambi. Ushaambiwa hili jambo ni kosa, lakini kuliacha gumu, hii shida, siwezi kuliacha mie jambo hili. Usifanye hivyo kama muumini. Kwa gharama yoyote, jambo ukiambiwa ni dhambi, ujidhibiti nafsi yako uliache hilo jambo. Walzimu islahiha, jilazimisheni kuzitengeneza hizo nafsi zenu. Kama wanatafutwa watu wema, na wewe uwe miongoni mwao, ujipambe na zile tabia za wema. Usiseme hili mie kuacha siwezi, au amali hii ya kheri mie kufanya siwezi, sijaizoea. Usifanye hivyo, jilazimishe kuidhibiti nafsi yako iondokane na tabia ya kumwasi Allah. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, ikiwa nyinyi mtakaa kwenye hidaya, mtakaa kwenye uongofu, mkiona mamilioni ya watu wanafanya hayo madhambi, hayatawadhuru nyinyi ikiwa nyinyi hamuko huko. Yani watu hapa wezi, usije ukasema hili ni jambo la mjini na mimi kuwa mwizi itakuwa sio tatizo, nitaiba na mimi. Lakini jilazimishe wewe usiwe miongoni mwao. Utakapokuwa wewe sio kama wao, basi wewe hutohesabiwa kama wao. Wewe unaonekana jitihada yako unaenda sawa na hao wanaenda sivyo. Allah anaangalia ile tofauti. Madamu wewe unajilazimisha kunyooka kukaa sawa, japo unaishi kwenye mji wa watu waovu, uovu wao waovu hautokudhuru ikiwa wewe uko kwenye uongofu. Ndo anachohubiri Allah, alaikum anfusakum, dhibitini nafsi zenu, mziweke kwenye haki, mzitoe kwenye batili. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, ikiwa nyinyi mmeongoka, makosa ya waliopotea hayatawadhuru nyinyi. Yani la yadhurukum dhalalu man dhalla, upotovu wa mtu aliyepotoka hautowadhuru nyinyi. La yadhurukum dhalalu man dhalla minan nasi, hautowadhuru nyinyi upotovu wa aliyepotoka katika watu.
Kama unaishi kwenye jamii ya watu wabaya, wao na ubaya wao haukuhusu, lakini haukuhusu kwa sharti idha tadaitum, ikiwa nyinyi mpo kwenye uongofu kweli. Kama wewe umenyoka, watu wengi waliopo mbele yako wamepinda, kupinda kwao hakutokuathiri wewe madamu wewe umenyoka. Sasa wewe unaambiwa umaintain, uidhibiti nafsi yako hapo katika kunyoka, na Allah aone wewe si katika hao, hapo utakuwa uko salama. La yadhurrukum dalalu man dhalla minan nasi idha kuntum muhtadin, hautawadhuru nyinyi upotovu wa watu waliopotoka ikiwa nyinyi mmeongoka, nyinyi mnaenda sawa. Basi kama kuna wengi miongoni mwenu hawako sawa, nyinyi mlioko sawa hamtodhurika na upotovu waliopotoka. Qala Zamakhshari, amesema mwanachuoni Zamakhshari, kana almuslimuna, walikuwa Waislamu Madina hapo, walikuwa Waislamu, tadhhabu anfusuhum hasaratan, walikuwa wana majonzi, hawana furaha, saa zote ni kusikitika, wanajisikia tabu, ala alkafarati, kwa sababu ya makafiri ndugu zao, jamaa zao. Na kweli inauma kwamba wewe umejitahidi kwenye familia yako, wengi kati yenu mmenyooka, lakini wengine katika wapendwa wenu ndani ya familia wamepinda. Juhudi zenu zote za kuwanasihi zimegonga mwamba. Inauma, na unaweza ukaona labda nimekosea, huenda kukosea kwa hawa na mimi nimo, nitaingia lawamani, naweza nikaadhibiwa. Kwa hiyo lazima utajisikia mnyonge. Kwa hiyo ilikuwa hivyo Madina, watu wameishi katika mchanganyiko kwenye jamii yao, pengine ndo familia hiyo hiyo moja, wengine hawakubaliani na haki na wengine wanakubaliana na haki. Kwa hiyo hao walioko kwenye haki wanajisikia maisha yao wanaishi katika unyonge kwa sababu ya makosa yanayofanywa na baadhi yao miongoni mwao. Yatamannauna dukhulahum fil islami, hawa walionyooka wanawatamania na ndugu zao nao waingie kwenye Uislamu, na juhudi wanafanya ya kuwalingania, lakini hawakubali. Faqila lahum, kwa hiyo hawa walioingia katika Uislamu wanaosumbuka kuwahangaikia wenzao nao waingie. Qila lahum, wameambiwa alaikum anfusakum, wewe si ushaingia, jichunge mwenyewe hapo ulipoingia, uhakikishe uko sawa weye mwenyewe. Umenifahamu eh? Kama kuna kaka huko, ami, shangazi, nani ana mambo yake, fanya ule wajibu wako wa kumfikishia, kumlingania, lakini kumlazimisha huwezi. Sasa na wewe ulioingia, hatari ya kuchomoka hapo ulipo imekukaribia au inakunyemelea. Maintain your position, jitahidi hapo ulipo katika imani yako na taa yako katika kufanya kheri, hapo umaintain position yako, usije ukachomoka na wewe ukayafanya yasiyotakiwa au yatakayokuharibia, yatakayobatilisha amali zako. Jichunge mwenyewe, ili ndo la msingi. Halafu wajibu mwingine kwa watu wengine, hii inakuwa ni by the way, fanya juhudi kiasi ya haja. Ikishindikana, huyu kumlazimisha huwezi. Kama Mtume mwenyewe kaambiwa, alikuwa na yeye ana watu wake katika family, anapenda aone wameongoka, kajitahidi kiasi cha kutosha, na yeye alikuwa anasononeka moyoni kuona watu wake kwa nini hawamfahamu, hawamuelewi. Allah akamwambia, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huna uwezo wa kumuongoa kila unayempenda. Ndiyo watu wako unawapenda, lakini huna uwezo wa kumuongoa kila unayempenda. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah humuongoa yeye anayemtaka, na anayemtaka Allah ni yule anayetaka mwenyewe. Anayetaka Allah anamtaka, anamkaribia. Akisogea kwa mwendo wa kutembea, Allah anamkimbilia.
Lakini huyu mtu hataki, we utamlazimishaje? Innaka la tahdi man ahbabta, wewe mtume tu umetumwa, lakini huna uwezo wa kumwongoa unayempenda. Walakin Allah yahdi man yashau, lakini Allah humuongoa anayemtaka yeye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na Allah anawajua ni wepi katika waja wake wanastahiki hidaya. Watu wanazaliwa kwenye ukafiri, lakini Allah kawakirimu akili inayochaji, wakiuona ukweli kwa hoja na dalili wanaukubali mahala popote. Na huenda aliyetoka kwenye ukafiri akiiona haki akashikamana nayo akawashinda hao waliozaliwa kwenye hiyo jamii yenye haki. Ndo mazingira yalivyo. Na wengine ndo kila siku mnawasikia wanakuwa wako kwenye haki, wanachomoka kwa kutafuta maisha ya dunia. Wasikia karitadi fulani tena kasoma vo, lakini siku hizi kapewa kanisa pahala fulani, anaendesha misa huko, anapiga na 9 18, maisha mazuri, anapanda gari, nyumba ya fahari. Hicho ndo alichoona yeye cha maana, hatafuta dunia. Kwa hiyo waliambiwa waumini Madina, wao wawe na tabia ya kujikagua wenyewe, wahakikishe wamekaa vizuri kwenye Uislamu wao na maisha yao ya taa kwenye dini. Wasisumbuke sana na watu ambao pamoja na kuwa wanawapenda lakini hawakubali wao wenyewe. Hichi ulichokiona wewe kina faida, kwake yeye hakina faida, anakikataa. Kwa hiyo wakaambiwa, chungeni nafsi zenu wenyewe, biislahiha, kwa kuzitengeneza hizo nafsi zenu, walmashi biha fi tariqi lhuda, tembeeni na nafsi zenu mzipitishe kwenye njia iliyongoka, njia ya uongofu. Kama mtafanya hivyo mkawa mko kwelini, la yadhurukum dallu au la yadhurukum dalalu, hautawadhuru nyinyi upotovu wa watu wengine, an dinikum, nje ya dini yenu, kutokana na dini yenu. Idha kuntum muhtadin, ikiwa nyinyi mpo kwenye hidaya sawa sawa. Kwa hiyo kaa katika dini yako, kuwa na msimamo, kuwa na istiqama, fanya ibada zako vizuri, halafu wajibu wako ni kuwafikishia wengine. Wafikishie pale unapopata nafasi, ongea nao lugha ya kuwashawishi, kuwarai, wape dalili na hoja, lakini uwezo wa kuwalazimisha huna. Na tumeambiwa la ikraha fi dini, Allah hataki waingizwe watu kwenye dini kwa nguvu. We madamu unakaa hapa utasilimu tu, ukitaka usitake, haitakiwi hiyo kwenye dini. Kad tabayyana rushdu min alghayy, uongofu na upotofu ni vitu viwili viko tofauti. Mwenye akili anaweza kujua hii ndo haki na hii ndo batili. We muonyeshe tu ishara kwamba haki ni hii, mpe hoja na dalili, halafu mwachie mwenyewe maamuzi. Usimfosi, usimlazimishe. Wewe uilazimishe nafsi yako. Kama ndo uko kwenye uongofu kweli, uhakikishe unaibakisha hapo, isije ikatoka. Kuna vitu nyemelezi vinakuweza hata wewe ulioko kwenye haki vikakutoa hapo kwenye haki bila mwenyewe kujua. Kama qala taala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, kama Allah alivyomwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Mtume mwenyewe pia alikuwa anaambiwa, fala tadhhab nafsuka alaihim hasaratin, usijiangamize mwenyewe nafsi yako kwa kuwasikitikia watu wengine. Kwa nini hawajaongoka? Kwa nini hawanifahamu? Utajipa maradhi ya presha bure, sukari itajaa, utakuwa mtamu kuliko asali, kwa sababu ya kuusononesha moyo. Kwa nini hawanielewi? Kwa nini hawajafahamu? Wewe wafikishie kiasi ya haja, halafu acha kadari ichukue nafasi yake. Wakala Abu Suudi, na amesema mwana wa chuoni mwingine Abu Suudi, wala yatawahamuna ahadun wala yatawahamanna ahadun anna fil ayati rukhsatan fi tarki al-amri bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, asije akatuhumu mtu yoyote katika Waislamu kwamba hii aya imetoa ruhusa ya kuacha kuamrisha mema na kukataza mabaya.
Usije ukaelewa hivyo, asije akatuhumu mtu yoyote kwamba hii aya imetoa ruksa, we watu na mambo yao waachie tu wenyewe, usiamrishe mema wala usikataze mabaya. Haina maana hiyo. Umeambiwa kama wewe uko kwenye hidaya, ujilinde wewe zaidi, ujikague zaidi. Upotovu wanaopotoka hautokudhuru madamu wewe uko kwenye uongofu. Lakini kufikisha ni wajibu, na nimesema fikisha ukipata nafasi, jenga hoja, onyesha dalili, na si siku moja ukasema imetosha. Fanya kila utakapopata nafasi, lakini usilazimishe. Imefahamika hiyo eh? Kwa hiyo asije akasema mtu kwamba hapa kuna ruksa, we mambo ya watu wenyewe waachie tu. Fa inna min aljumlati, hakika katika hii sentensi alihtidau an yunkara. Fa inna min aljumla, hakika katika hii sentensi alihtidau, kuna maelekezo au mwongozo, an yunkar, ambayo yanaweza yakapuuzwa. Kuna mwongozo wa kumfahamisha mtu, kuna mambo mengine unaweza ukayapuuza. Fikisha, amrisha mema, kataza mabaya, lakini mengine unaweza ukayafumbia macho. Waqad ruwiya, imesimuliwa hadithi, anna Siddiqa qala yawman, Abu Bakari Siddiqi siku moja alisema, ala alminbari, alipokuwa ni khatibu anahutubia kwenye mimbar, alisema ayuha nnasu, enyi watu, innakum taqrauna hadhihi alaya, nyinyi katika kusoma kwenu Qur'ani munaipitia hii aya, munaisoma aya hii, watadaunaha ghaira mawdhiha, na mkiisoma aya hii munaiweka mahala sipake. Wa inni sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, na mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama qala, kasema, inna nnasa idha ra'au lmunkara, hakika ya watu watakapouona uovu, falam yughayyiruhu, wasiushughulikie kuuondoa, ammahumullahu biaqabihi, Allah atawaadhibu wote, anawachanganya wote kwenye adhabu yake, wanaojua na wasiojua, wema na waovu. Uovu unanawiri, unashamiri, watu wakaunyamazia kimya, wenye uovu ndo wakawa wana nguvu, wale wanaouchukia uovu wakabaki kimya. Allah akichukua hatua, adhabu yake itawaenea wote walioongoka na waliopotoka. Hiyo ni hutuba katoa Abu Bakar Siddiqi kwenye mimbar, akimaanisha aya hii watu walikuwa wanaielewa vibaya. Sema alaikum anfusakum la yadhurrukum man dhalla idha ihtadaitum, ukiona watu na uovu wao, wao na uovu wao hawatokudhuru madamu wewe uko kwenye uongofu. Kwa hiyo alitoa angalizo Abu Bakar Siddiqi wakati wa ukhalifa wake kwenye hutuba ya mimbar. Ila Allahi marji'ukum jamia, aya inaendelea kusema hakika marejeo yenu nyote ni kwa Allah. Leo mmechanganyika hapa, wazuri na wabaya, watenda maovu na watenda mema, lakini hapa ni mahala pa mpito, pa mtihani tu, na hiyo ndo mitihani yenu nyote. Nyote kwa Mola wenu ndiyo marejeo yenu. Ila Allahi marji'ukum, kwa Allah ndo marejeo yenu, yani masirukum wa masiru jamii alkhalaiqi, mafikio yenu nyinyi waumini na mafikio ya viumbe wote wakiwemo wasioamini. Ila Allahi, ni kwa Allah, Allah aliyekuvumbueni akakuleteni hapa ardhini. Mnakaa hapa kwa muda, kisha anakuondoeni. Mkiondoka hapa ndo safari ya kurejea kwake aliyekuleteni. Mkirudi kwake, fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, anakwenda kukupeni detailed information ya kile ambacho duniani mlifanya, kikubwa kidogo, kizuri kibaya, unaenda kukikuta huko mbele ya safari. Kwa hiyo unaweza ukenda huko ukatiwa hatiani, kwa nini hukusema jambo fulani?
Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yuqalu lilabdi yawma alqiyama, mja wa Allah ataambiwa siku ya Kiyama, siku ya hisabu hiyo, watu ndo wanahukumiwa hapo. Abdi, mja wangu, ndo yuko katika kizimba, nasoma mashauri yake. Abdi, mja wangu, ma mana'aka an taqula fi kadha wa kadha, kitu gani wewe kilikuzuia siku fulani mahala fulani kulisemea jambo fulani? Wewe mtu ulikuwa unajua pale ndo alimu wao, unaona madhara ya jambo lililokuwa linafanywa, halafu halikupata mkaripiaji, likashamiri mpaka likaleta madhara, wakaathirika wengi. Ma manaka, wewe kilichokuzuia ni kipi? Antakula, angalau kusema tu, kipi kilikuzuia kulisemea fi kadha wa kadha, jambo fulani fulani? Huyo mja anayeulizwa jawabu yake itakuwa ndogo tu, atasema khashyatu nasi ya Rabbi, wenye hilo jambo lao walikuwa wanatisha, wana nguvu, sikusema kwa sababu ya kuwaogopa watu ya Rabbi. Fayaqulu rabbu, Allah naye atasema kumwambia mja wake, fa iyaya kunta ahaqa an takhsha, khashyatu nasi manaka an taqula fi kadha wa kadha, kuwaogopa watu ndo kumekuzuia kulisemea jambo fulani. Fa iyaya kunta ahaqa an takhsha, pale wewe ulikuwa unastahiki uniogope mie zaidi kuliko hao watu. Sasa kesi hiyo itakuwa imekutia hatiani, maana yake unastahiki adhabu. Wewe unawaogopa watu kuliko kuniogopa mimi, Mola wa watu. Sasa aya haikwambii usifanye wajibu wako katika kuamrisha mema na kukataza mabaya, imekuwekea limit na halafu ikakuzindua wewe hivyo. Ukiona maovu ya watu wengine, hawa binadamu kama wewe, wana akili kama wewe, wanafanya sivyo, utahadhari na wewe usije ukapunguza imani yako mpaka ikakufikisha pahala ukenda waliko. Ndio hicho kilichokuwa kinazungumzwa, alaikum anfusakum. Kama Allah kakukirimu mwongozo, uko kwenye hidaya, maintain your position, weye ujiboreshe, uwe mzuri zaidi, uwe muumini zaidi, uwe mtendaji vizuri zaidi. Kila ukiona wenzako wanaharibu, shukuru kwa Allah wewe kukupa akili ya kwamba huko katika wale. Lakini ukaanza kuwachekelea, kusogea karibu yao na hivi, chako wewe kitapungua thamani, mwisho utaungana nao. Imefahamika hivyo inshallah. Ziko aya nyingi tu kwenye Qur'ani. Allah anasema akiamua kuiadhibu nchi au kukiadhibu kijiji, huwaokoa wale wanaoamrisha mema miongoni mwao, halafu ndo akawaangamiza waliobakia. Sasa wewe angalau uwemo katika hao wenye kufanya juhudi ya kuyaamirisha mema na kuyakataza maovu. Hapo ndo umedhibiti nafsi yako, hutodhuriwa na maovu wanayoyafanya waovu, madamu wewe ushajitofautisha na wao. Yani ila Allahi marji'ukum jamia, masirukum wa masiru jamia alkhalaiq ila Allahi, mwisho wako wewe na mwisho wa viumbe wote ni kwa Allah, nyote mnarudi kwake. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kurudi kwa Allah maana yake mnakwenda kuhukumiwa kwa kupewa taarifa za yale mambo yote ambayo hapa duniani mlikuwa mnafanya. Fayujazikum bi'amalikum, mkirudi kwake Allah anakwenda kukulipeni kwa mujibu wa mlivyotenda. Umefanya vizuri utalipwa vizuri, umefanya haijambo utalipwa haijambo, umechafua utalipwa uchafuzi wako. Qala al-Baidawi, amesema mwanawachuoni Baidawi, hadha wa'dun wa wa'idu lilfariqain. Aya hii moja hii ina waadi kwa watu wema na ina waidi kwa watu wabaya. Allah kaongea na viumbe wake wote kwa mpigo kwenye aya hii moja, wazuri na wabaya. Wazuri wameambiwa wajibike kwa upande wao na wabaya wameonywa kwenye aya hii moja.
Watanbihun ala anna ahadan la yuakhadhu bidhambi ghairihi, kuna natanabahisho kwenye aya hii kwamba hakuna mtu yoyote mbele ya Allah atakayeadhibiwa kwa sababu ya dhambi aliyoifanya mwingine, hata kama mwanawe au baba yake. Lakini kitakachomfanya mtu asiadhibiwe kwa dhambi ya mwanawe, aonekane jinsi alivyobehave nafsi yake. Mwanao jukumu lako kumuongoza, umekosea kwenye malezi, makosa yake kama wewe ndo sababu, utagharimika. Kama hiyo sababu ya wewe kuadhibiwa kwa kosa la mwanao haipo, ni kwa juhudi yako ulioionyesha. Mmeifahamu hiyo aya? Kwa hiyo kama kuna jukumu lako, usije ukalifumbia macho, fanya jukumu lako, lakini usije ukapindukia mipaka, fata utaratibu. Wote wawili, aliyepatia na aliyokosea, wamesemeshwa kwenye aya hii moja. Na kwa leo naona itoshe aya hizo tatu. Narudia tena mara moja, tufunge darsa yetu inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma ja'ala Allahu min bahiratin, Allah hajajalia katika neema alizokupeni za wanyama, akasema kuna wanyama wanaitwa bahira waliowekwa alama kwenye masikio kwamba mnyama huyu kishakuwa haramu asitumiwe kwenye matumizi ya kawaida. Wala saibatin, wala hajajalia katika wanyama kuwa kuna saiba, yule ambaye mwenyewe kaweka nadhiri, mimi nikipatatuliwa jambo langu hili, mnyama wangu nitamfanya hivi. Hakuna hicho kitu. Wala wasilatin, wala hakuna katika wanyama anaitwa wasila, yule ambaye kapata watoto wawili, dume na jike. Kwa hiyo zikawekwa sharia, mnyama huyu atatumika kwa matumizi haya, kwa ajili hii na sio hii. Allah hajaweka hicho kitu, mnajiwekea wenyewe. Wala hamin, wala Allah hajajalia katika wanyama wenu kuna mnyama anaitwa ham, kwamba mgongo wake umekuwa haramu, asipakiwe mizigo wala watu wasimpandie. Jeuri yote ya nini? Na wakati huo hakuna treni, hakuna baskeli, hakuna pikipiki. Wanyama ndo walikuwa wanafanya kazi mbalimbali kusafirisha watu na mizigo yao, halafu wakajiwekea sharia zenye ugumu kiasi hicho. Wamezitoa wapi? Huu uzushi. Walakinna alladhina kafaru, lakini watu wanaokufuru, yaftaruna ala Allahi alkadhiba, huwa wanazua uongo alafu wakaunasibisha na Allah, wakasema kama Allah kawaruhusu au kawaamrisha, kumbe hakuna kwa Allah kitu kama hicho. Wa aktharuhum la yaqilun, na hawa wanaokufuru wengi wao hawatumii vizuri akili zao, wanajifanya hamnazo. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa taalau ila ma anzala Allahu wa ila rasuli, hebu tuwe pamoja tujumuike katika kutekeleza aliyoyateremsha Allah, na tujumuike pamoja katika kutii huu muongozo aliotuongoza nao Mtume. Qalu, wao wanasema hasbuna ma wajadna alaihi abaana, tumetosheka na mila, dasturi na miongozo tuliyoikuta kwa wazazi wetu. Hatuna haja na la Mungu wala la Mtume, wazazi wetu wanatosha. Awalau kana abauhum, hivi watawafata ijapokuwa hao baba zao, la ya'lamuna shay'an wala yahtadun, hawafahamu chochote katika dini wala hawako katika uongofu, watawafuata tu. Nye sasa mshaletewa uongofu, dini ya Allah ipo mbele yenu, munaiacha haki iliyotoka kwa Mola wenu kwa sababu ya upotofu wa wazazi wenu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, alaikum anfusakum, jilazimisheni nafsi zenu kuziengaenga, kuzihifadhi na kuziendeleza kwenye tabia ya kuishi maisha ya dini, miamala mizuri baina yenu na Mola wenu. Mkifanya juhudi ya kuzichunga nafsi zenu, la yadhurukum man dhalla idha ihtadaitum, anayepotoka hata wadhuru nyinyi madam nyinyi mko kwenye uongofu. Ila Allahi marji'ukum jamia, nyote hapa duniani mnapita tu, kwa Allah ndiyo marejeo yenu nyote. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, Mkirudi kwake anakwenda kukupeni taarifa kamili ya kila ambacho hapa duniani mlifanya. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaishia kwenye aya nambari 105 hiyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.